Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na maandalizi ya kufanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ifikapo tarehe 23 Agosti mwaka 2022. Sensa ya mwaka 2022 itakuwa ni ya sita kufanyika nchini baada ya kuasisiwa kwa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964. Sensa nyingine zilifanyika katika miaka ya 1967, 1978, 1988, 2002 na 2012. Sensa zote ambazo zimefanyika nchini ni muhimu, lakini sensa ya mwaka 2022 ina umuhimu wa kipekee kwa kuwa itatoa viashiria vingi zaidi vya kiuchumi, kijamii, kidemografia na mazingira katika ngazi ya chini kabisa ya utawala, yaani katika ngazi ya kitongoji kwa maeneo ya vijijini na mitaa kwa maeneo ya mijini. Aidha, taarifa zitakazokusanywa zitawezesha uandaaji wa uhuishaji wa kanzidata ya Watanzania wote kwa kutumia majira nukta coordinates mahali wanapoishi. Sensa ya mwaka 2022 itaunganisha mazoezi makuu ya kitaifa kwa mara moja na ambayo tangu uhuru upatikane mwaka 1961 hayajafanyika, ambayo ni kufanyika kwa sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi. Utaratibu huu umeipunguzia serikali gharama ya kufanya kila sensa peke yake na pia imeongeza ufanisi katika shughuli za serikali na kupata zaidi utashi wa siasa kwa viongozi wote wa chama na serikali. Hali kadhalika, sensa ya mwaka 2022 itatoa viashiria vya kijamii, kiuchumi na mazingira katika ngazi ya kitongoji na mitaa kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1961. Kwa sensa zilizopita, taarifa za kitakwimu zinazohusu elimu, makazi, upatikanaji wa maji, umeme na nyinginezo zilikuwa zinaishia katika ngazi ya wilaya. Lengo kuu la kufanya sensa ya watu na makazi ni kupata takwimu za msingi za watu na hali ya makazi wanayoishi ambazo zitatumika na serikali na wadau wengine ndani na nje ya nchi katika kutunga sera, kupanga na kufuatilia mipango ya maendeleo ya kimkakati inayolenga kukuza ustawi wa nchi na watu wake na hatimaye kupunguza umaskini. Takwimu za sensa katika nchi zinazoendelea duniani na hususan katika bara la Afrika ni chanzo pekee cha takwimu za watu wote nchini ambazo hutumika kupanga na kufuatilia utekelezaji wa mipango ya maendeleo endelevu ya wananchi katika sekta zote za kiuchumi, kijamii na mazingira. Nchini Tanzania, na kwa mujibu wa Kamisheni ya Takwimu ya Umoja wa Mataifa, matokeo yatokanayo na sensa ya mwaka 2022 yatatumika katika kufuatilia na kutathmini hatua ya utekelezaji ya malengo yaliyowekwa katika kutekeleza ajenda za kikanda na kimataifa ambazo nchi ya Tanzania ni mwanachama. Mipango hiyo ni pamoja na ajenda ya Afrika Mashariki ya mwaka 2050, ajenda ya bara la Afrika ya mwaka 2063, ajenda ya maendeleo endelevu ya 2030 SDGs, ambayo inahimiza matumizi ya takwimu katika kufuatilia malengo 17, shabaha 169 na viashiria 231, lengo kuu likiwa hakuna atakayeacha nyuma, Leave no one behind, ifikapo mwaka 2030. Kitaifa, matokeo ya sensa ya mwaka 2022 yatatumika na serikali na wadau wengine kufuatilia na kutathmini malengo yaliyofikiwa katika kutekeleza mipango ya maendeleo iliyokusudiwa kwa lengo la kukuza uchumi na kupunguza umaskini wa Watanzania. Mipango hiyo inajumuisha mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo FYP3, wa mwaka 2021-22 hadi mwaka 2025-26, Mpango wa Maendeleo wa Zanzibar wa mwaka 2021-22 hadi mwaka 2025-26, Dira ya Maendeleo ya mwaka 2025 na Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050. Matokeo ya sensa hutumika kama rejea kwenye kutunga sera na mipango mbalimbali ya maendeleo katika wizara kwa kutoa takwimu za msingi zinazohusiana na watu ambazo zimechambuliwa na kuainishwa kwa ukubwa wa makundi yao, umri, jinsi, hali ya ulemavu, ajira, kiwango cha elimu, mtawanyiko au msongamano wao kuanzia ngazi za chini za kiutawala katika maeneo yote ya nchi. Hali kadhalika, matokeo ya sensa ya watu na makazi hutoa taarifa muhimu ambazo huibua hitajio la kufanya tafiti katika mada mbalimbali ili kupata takwimu za kina zaidi kwa ajili ya maendeleo ya watu. Matumizi mengine ni pamoja na kupanga bajeti inayokidhi matakwa ya wananchi katika maeneo wanayoishi kwa kuzingatia umri, jinsia, elimu, ajira zao na maisha ya wananchi kwa ujumla. Sekta ya afya, matokeo ya sensa yatatumika katika maeneo yafuatayo: maamuzi ya wapi kituo cha afya kijengwe kutokana na wingi wa watu, idadi ya wakunga au wahudumu wa afya waliopata elimu ya ukunga na uzazi wa mpango, idadi ya wahudumu wa afya unaozingatia uwiano wa watu, mahitaji ya vifaa tiba na dawa inayozingatia uwiano wa watu, vifo vya watoto wachanga na vitokanavyo na uzazi na mengine yaliyoainishwa katika sera zote za afya katika mpango wa tathmini na ufuatiliaji wa afya za Watanzania. Katika sekta ya maji, matokeo ya sensa huwezesha kupanga mipango ya ukubwa wa miundombinu ya maji inayohitajika kulingana na idadi ya watu, kiwango cha matumizi na makadirio ya ongezeko la watu katika maeneo husika. Matokeo ya sensa ni ushindi wa kishindo kwenye uwanja wa siasa kwa kuwa huwezesha kubaini wingi wa wapiga kura na kuweka mikakati ya ushindi. Husaidia kuwezesha tafiti za kujitathmini kabla ya kampeni, wakati wa kampeni na siku chache kabla ya uchaguzi. Takwimu za sensa zitapatikana hadi ngazi ya kitongoji, mtaa, hivyo kwa mara ya kwanza zitaonyesha makadirio halisi ya idadi ya wapiga kura katika ngazi hizo na kuwezesha ushindi wa kishindo kwa ushahidi wa kitakwimu. Taarifa za sensa hutumika kama gawio la viashiria vya kila mwaka vinavyotumika kupima malengo ya muda mfupi na muda mrefu nchini, ikiwa ni pamoja na pato la taifa. Kwa ujumla, katika ngazi ya wizara, sera za sekta zote, ufuatiliaji na kutathmini hatua ya utekelezaji wa malengo yaliyowekwa, ni dhahiri kuwa matokeo ya sensa ndiyo yatakayobainisha mafanikio yaliyofikiwa, changamoto zilizopo na namna ya kukabiliana nazo. Kuna athari nyingi ambazo zitachelewesha maendeleo ya jamii na nchi kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na serikali kupanga bajeti ambayo haiakisi mahitaji halisi ya wananchi. Hali hii huchelewesha maendeleo, kuondoa amani kwa wananchi na ni kichocheo cha kuongezeka kwa umaskini. Serikali kushindwa kugawa rasilimali za maendeleo kulingana na mahitaji ya watu katika sekta mbalimbali kama elimu, afya, miundombinu, kilimo, viwanda na nyinginezo. Kukosa takwimu za msingi katika ngazi za chini za utawala kwa ajili ya kupanga na kupima maendeleo ya wananchi. Kukosa takwimu za msingi zitakazosaidia kupima ubora wa takwimu zitokanazo na tafiti. Kukosa fremu ya sampuli ya kaya binafsi kwa ajili ya tafiti mbalimbali katika ngazi ya kaya.
na kukosa takwimu za msingi za kupima utekelezaji wa ajenda za kimataifa, kikanda na kitaifa kama SDGs, Ajenda ya Afrika ya mwaka 2063, Dira ya Maendeleo ya EAC na FYDP3. Kwa mujibu wa Sheria ya Takwimu sura 351 kifungu kidogo cha 6 mabano 2, Mtakwimu Mkuu wa Serikali NBS kwa kushirikiana na Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar OCGS wanawajibika na masuala yote ya utawala na uendeshaji wa sensa kwa ujumla. Aidha, majukumu ya viongozi mbalimbali yameainishwa katika muundo wa utawala wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 katika ngazi mbalimbali za utawala kwa lengo la kusimamia utekelezaji wa shughuli za sensa katika maeneo husika. Kamati hizi zimeundwa katika ngazi ya taifa hadi ngazi ya kitongoji na mtaa tangu mwezi Juni 2021. Katika ngazi ya taifa kuna kamati nne za sensa ambazo ni Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa, Kamati ya Taifa ya Ushauri ya Sensa, Kamati ya Taifa ya Ushauri wa Kiufundi ya Sensa, Kamati ya Wadau wa Sensa. Kulingana na muundo wa sensa, kuna makamisa wawili wa sensa, mmoja kutoka Tanzania Bara na mwingine kutoka Tanzania Zanzibar. Wajibu wao mkubwa ni kusimamia utekelezaji wa mpango mkakati wa uhamasishaji na uelimishaji wa sensa pamoja na kushirikiana na kamati zote za sensa katika kuhamasisha wananchi kushiriki sensa na kuhakikisha upatikanaji wa kutosha na kwa wakati rasilimali fedha, watu na vifaa kwa ajili ya zoezi la sensa. Utekelezaji wa zoezi la sensa ya watu na makazi kwa kawaida huwa katika awamu kuu tatu ambazo ni wakati wa kabla ya kuhesabu watu. Shughuli ambazo hufanyika katika kipindi hiki ni pamoja na kuandaa mpango kazi, bajeti, kuweka muundo wa kiutawala, kutenga maeneo ya kijiografia ya kuhesabia watu, kuandaa madodoso na miongozo ya sensa, kufanya uhamasishaji wa umma na wadau wengine wa sensa, ununuzi wa vifaa vinavyohitajika kwenye sensa, pamoja na kufanya sensa ya majaribio. Wakati wa kuhesabu watu. Katika kipindi hiki, shughuli kubwa ambazo hufanyika ni pamoja na kutoa mafunzo kwa watakaokuwa makarani na wasimamizi wa sensa, ikiwa ni pamoja na zoezi lenyewe la kuhesabu watu kwa kuwa siku ambazo zitakuwa zimepangwa, kukagua na kuwasilisha muhtasari wa matokeo ya sensa katika ngazi ya mkoa, wilaya, halmashauri, kata, vijiji, vitongoji, mtaa, makao makuu NBS na OCGS kwa ajili ya uchambuzi. Jukumu lingine ni pamoja na kurejesha vifaa na nyaraka zote zilizotumika wakati wa kuhesabu watu, makao makuu NBS na OCGS. Kipindi baada ya kuhesabu watu. Shughuli kubwa ambazo hufanyika katika kipindi cha baada ya kuhesabu watu ni kufanya uchakataji na uchambuzi wa takwimu, kuandaa ripoti mbalimbali za usambazaji wa matokeo ya sensa na kuhamasisha matumizi ya takwimu hizo katika uandaaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo. Kazi ya kutenga maeneo ya kuhesabia watu imekamilika katika mikoa yote 31 kwa 100%. Madodoso yote pamoja na miongozo yote ya sensa ikijumuisha dodoso la sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi yamekamilika kwa 100% baada ya kuboreshwa kulingana na matokeo ya sensa ya majaribio iliyofanyika mwezi Agosti 2021. Dodoso la sensa ya watu na makazi litakusanya taarifa katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na taarifa za kidemografia na namba za simu, hali ya ulemavu kwa watu wote, uhamaji, vitambulisho vya utaifa, ujasiriamali na uhai wa wazazi, elimu kwa watu wenye umri wa miaka 4 au zaidi, shughuli za kiuchumi ikijumuisha shughuli zisizo rasmi kama taarifa za machinga, umiliki wa ardhi na tehama, hali ya uzazi kwa wanawake wenye umri wa miaka 10 na zaidi, vifo na vifo vitokanavyo na uzazi katika kaya, hali ya umiliki wa nyumba, vifaa au rasilimali na udhibiti wa mazingira, kilimo, mifugo, uvuvi na misitu na umiliki wa mashamba ya miti. Aidha, madodoso ya sensa ya watu na makazi na sensa ya majengo yamejumuisha maswali ya upatikanaji wa anwani za makazi, ikiwa ni sehemu ya uhakiki na utambuzi wa maeneo ambayo bado hayana anwani za makazi kwa ajili ya kuweka mikakati ya kuhuisha kanzidata ya anwani za makazi nchini. Mifumo ya kapi kwa ajili ya kukusanya taarifa zote za sensa ikijumuisha sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi imekamilika kwa 100%. Shughuli zote za uchakataji wa taarifa za sensa zitafanyika katika jengo la Tume ya Uchaguzi Dodoma. Maandalizi ya kituo hicho yanaendelea ikiwa ni pamoja na kuweka miundombinu ya tehama. Mwezi Machi mwaka 2022, waangalizi wa ubora wa maandalizi ya sensa kutoka Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika walifika nchini na waliridhika kwa kiasi kikubwa na maandalizi yote ya sensa. Sambamba na waangalizi hao, waangalizi wengine wanne kutoka ofisi ya sensa ya Marekani, yani US Census Bureau, nao walifika nchini mwezi Mei 2022 kwa ajili ya kuongeza nguvu katika eneo la utaalamu katika maeneo ya maudhui, tehama, taarifa za kijiografia GIS na mipango na uchambuzi, yani planning and analysis. Mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi ni nyenzo muhimu inayotumika katika kuelimisha na kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa sensa na ushiriki wa wananchi katika kutoa taarifa sahihi kwa ajili ya maendeleo yao na taifa kwa ujumla. Mkakati huo ambao ulizinduliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tarehe 14 Septemba mwaka 2021 umebainisha malengo na wajibu wa kila mdau katika kusaidia na kufanikisha utekelezaji wa sensa ikiwa ni pamoja na sekta binafsi. Katika kutekeleza mkakati huo, makamisa wa sensa wamekutana na makundi mbalimbali kutoa elimu, kuhamasisha ushiriki katika sensa pamoja na utafutaji rasilimali za sensa kama fedha, vifaa na huduma. Vikao vya kamati za sensa ngazi ya taifa vimeendelea kufanyika kulingana na ratiba ya utekelezaji wake. Kamati nyingine za sensa zimeendelea kutumia vikao vyao vya kazi kama sehemu ya kujadili utekelezaji wa zoezi zima la sensa. Aidha, kamati hizo zitatakiwa kufanya kikao kimoja kabla ya kuhesabu watu na kingine baada ya kuhesabu watu ili kupanga na kutathmini utekelezaji wa zoezi la sensa mtawalia. Tarehe 8 Aprili 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi nembo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 na kutangaza rasmi kuwa tarehe 23 Agosti 2022 ni siku ya kufanya sensa. Aidha, Rais alisisitiza na kutoa mifano mbalimbali ambayo nembo ya sensa inaweza kutumika kutangaza sensa, ikiwa ni pamoja na kuitumia katika machapisho mbalimbali ya serikali na katika bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na sekta binafsi ili kuitangaza sensa na kuongeza hamasa kwa wananchi kushiriki kwenye sensa. Tarehe 5 Mei 2022, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitangaza rasmi kuanza kupokea maombi ya kazi za muda za makarani na wasimamizi wa sensa ya watu na makazi.
itakayofanyika tarehe 23 Agosti 2022 kupitia mfumo wa maombi wa kielektroniki. Hadi kufikia tarehe 19 Mei 2022 saa 6 kamili usiku, jumla ya maombi 689,935 yalikuwa yamepokelewa ikilinganishwa na nafasi 205,000 zinazohitajika kujazwa. Kutokana na wingi wa makarani na wasimamizi wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, serikali kupitia NBS na OCGS imepanga kufanya mafunzo katika ngazi tatu. Ngazi hizi za mafunzo zimepangwa ili kuhakikisha kuwa makarani wanapata walimu wa kutosha kuwafundisha katika wilaya wanazotoka. Ngazi ya kwanza ni ngazi ya taifa, ambapo washiriki wa mafunzo haya watakuwa ni wakufunzi katika ngazi ya pili ya mkoa. Aidha, washiriki katika ngazi ya mkoa watakuwa ni wakufunzi katika ngazi ya tatu ya wilaya au tarafa, ambapo wasimamizi na makarani wa sensa watafundishwa. Mafunzo ya wakufunzi katika ngazi ya taifa yamekamilika na yalifanyika kwa muda wa siku 21 kuanzia tarehe 10 Juni 2022 hadi tarehe 30 Juni 2022 katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa mkoani Iringa. Kwa sasa mafunzo kwa wakufunzi wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 katika ngazi ya mkoa yanaendelea katika mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar. Mafunzo haya yatafanyika kwa siku 21 kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 26 Julai 2022 kama ilivyokuwa kwa mafunzo ya wakufunzi ngazi ya taifa. Aidha, mafunzo ngazi ya tatu yanatarajiwa kuanza tarehe 29 Julai na yatakamilika tarehe 18 Agosti 2022. Katika kufanikisha maandalizi ya utekelezaji wa sensa ya watu na makazi, NBS na OCGS zimepanga kuendelea na kazi zifuatazo: kuendelea kukamilisha mafunzo ya sensa katika ngazi ya mkoa na wilaya, kukamilisha utaratibu za usaini kwa ajili ya kuwapata wasimamizi na makarani wa sensa, kuendelea na kampeni za uhamasishaji umma ili kuongeza ushiriki wa watu kwenye zoezi la sensa, hasa katika ngazi za chini za utawala, kata, shehia, kijiji, mtaa na kitongoji. Kuendelea na utafutaji wa rasilimali za sensa kutoka kwa wadau mbalimbali na wadau wa ndani na nje ya nchi. Kuendelea na maandalizi mengine ya sensa ya mwaka 2022 ikiwa ni pamoja na kukamilisha ununuzi wa vifaa. Majukumu mahususi ya viongozi katika kufanikisha zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Utekelezaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 umetumia muundo wa uongozi uliowekwa na serikali kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, wilaya, halmashauri, jimbo, tarafa, wadi, kata, shehia, kijiji, mtaa na kitongoji. Hadi kufikia tarehe 30 Juni 2022, changamoto iliyopo kwenye sensa ya watu na makazi ni pamoja na changamoto ya kuendelea kuhamasisha wananchi kushiriki katika kutoa ushirikiano wa kutosha kwa makarani na wasimamizi wa sensa pamoja na upatikanaji wa usafiri wakati huu wa mafunzo na wakati wa kuhesabu watu. Hadi kufikia tarehe 30 Juni 2022, maandalizi ya sensa kufikia tarehe 23 Agosti yamekamilika kwa asilimia 87. Kwa msingi huo, sensa ya mwaka 2022 ni ya aina yake na inahitaji ushirikiano wa kutosha kutoka katika ngazi zote za utawala. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.